Amekuwa akicheza karata yake ya kisiasa kwa njia ya aina yake na ya kipekee, na hesabu zake za kisiasa hazijamchanganya hata mara moja. Mwaka 2011 alikuwa ni waziri katika Wizara ya Sheria na Masuala ya Katiba. Mwaka 2015 akaingia katika baraza la mawaziri na mpaka sasa yuko katika baraza la mawaziri akitoka wizara moja hadi wizara nyingine. Sasa ndiye waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa. Karibu sana kwenye KigodaChako. Asante sana kwa kufika na kuwa nasi.
Asante sana.
Rais ametoa ruhusa, inaonekana rasmi, amesema kwamba wakati wa kazi umekwisha, sasa ni wakati wa siasa, na kwamba amesema mtatusikia.
Yes.
Sijui na wewe pia utakuwa katika huo msururu wa kusikika?
Ya, rais amekuwa akituambia kwamba tuchape kazi. Wakenya wametupa muda wa miaka 5, miaka 4 tuchape kazi, mwaka wa 5 kikatiba tunapewa nafasi na katiba yetu kuchagua viongozi wetu. Kwa hivyo mwaka huu wa 5 ndio mwaka wa siasa sasa, na hivyo ndio rais amesema leo. Na hata kuna wenzangu ambao wanaenda kugombea viti mbalimbali wameanza kujiuzulu. Nimemsikia ndugu yangu Hussein Dado aliyekuwa gavana wa kaunti ya Tana River, amekuwa wa kwanza. Ndugu yangu Natembeya alikuwa regional commissioner Rift Valley, sasa amejibwaga uwanjani kuwa gavana wetu wa pili kule Trans Nzoia. Na kuna wengine wengi kuanzia kesho mtasikia wakijiuzulu. Haswa tarehe 9 kuna wengi ambao watajiuzulu.
Tunatarajia yeyote kutoka katika baraza la mawaziri?
Kuna wenzangu ambao wanaenda kugombea, lakini mimi nimesema sitagombea kiti chochote.
Oh.
Nitabaki na Mheshimiwa Rais hadi mwisho tuweze kukamilisha kipindi kilichobaki.
Kwa hiyo hii safari ambayo amesema kwamba mtatoka mpige siasa na wewe utakuweko.
Yes, ametupa ruhusa na vile vile katiba yetu yatupa ruhusa.
Ehe. Lakini kuna watu ambao wanasema kwamba sheria haiwaruhusu. Rais pamoja na naibu wake walipounda serikali ambayo wewe ulikuwa mmoja wao, walisema kwamba wanasiasa watakuwa ni mimi na William peke yake.
Yes.
Imekuwa kwaje kwamba na nyinyi mawaziri mnapiga siasa?
Nafikiri ni kwamba ilikuwa ni kutoelewa katiba na sheria zetu, sababu katiba yapeana haki kwa kila Mkenya, haki za kisiasa kwa mara ya kwanza, kumchagua mtu yeyote na kuweza kushiriki kwa mambo ya siasa, na vile vile sheria ya uongozi na maadili, Leadership and Integrity Act ile ya 2012. Ukiangalia kipengee cha 23 cha peana nafasi kwa mawaziri wa serikali kuu na serikali za kaunti kuweza kuhusika kwa mambo ya siasa. Lakini kusema ya kwamba wale wafanyikazi wa umma wote isipokuwa mawaziri wa serikali kuu na serikali ya kaunti, sababu sisi ndio tunatekeleza sera na siasa na sera
Kipengee kina Mstari ni mwembamba sana.
hakuna tofauti kabisa kabisa. Tanzania wanasema siasa ni sera na sera ni siasa.
Na sera ni siasa.
Sasa kwa hivyo lazima sisi kwanza tutetee sera za serikali na vile vile tutekeleze sera za serikali na manifesto ya chama tawala. Sasa hauwezi ukatuweka kando na siasa, sababu sisi ndio wale ambao tutatetea sera za serikali na vile vile kuelimisha wananchi wajue sera za serikali hii ni zipi, maendeleo gani yamefanywa na serikali kuu. So hayo ni majukumu ambayo yanaambatana na siasa.
Ambayo na kazi zenu za mawaziri. Tuje katika siasa ambazo unazizungumzia, na katika siku za hivi karibuni tumeona chama kipya kimeibuka katika eneo la magharibi mwa Kenya, DAP Kenya.
Yes. Yes.
Wengi wamekifungamanisha na wewe kwa sababu ya kuonekana katika shughuli muhimu muhimu za chama hicho. DAP Kenya ni chako?
Kabla sijajiunga na baraza la mawaziri nilikuwa kiongozi wa chama. Chama changu kilikuwa kinaitwa New Ford Kenya na alama ilikuwa chui.
New Ford Kenya ndio.
Na wakati tumekuja pamoja na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu wa Rais na wengine kuunda chama cha Jubilee, tulileta vyama vyetu pamoja.
Ukavunja chama.
Kuna wale ambao wanasema tulivunja, wengine wanasema tuliuza chama, lakini tuliweza kuleta vyama pamoja ili kuunganisha taifa tuwe na chama kimoja kikubwa.
Ulivunja chama.
Lakini ilikuwa ni kwa muda, vile tumesema sasa wakati wa siasa umefika. Contract ilikuwa ya miaka 5 na imefika pahala ambapo sasa vyama vinaanza kujitokeza kuweza kuunda vyama vyao.
Unasema kwamba contract ilikuwa ya miaka 5, lakini tunavyojua kwamba isipokuwa mahesabu ya kisiasa yamebadilika.
Yes.
Ahadi ya awali ilikuwa ni Jubilee miaka 5 ya rais, miaka 10 ya rais na miaka 10 ya naibu wake. Kama naibu wake bado angekuwa katika msururu huo huo, mungeanza kufufua hivi vyama ambavyo tunaviona hivi.
Lakini alijiondoa yeye na naibu wa rais. Vile unavyojua, Mheshimiwa Rais alisema tuchape kazi, wakati ikifika kuna ile baton, mbio za kupokezana vijiti, ambapo wewe unafuata yule mwingine akupokeze.
Tukiwa Bomas, rais alisema naibu wake hakungoja apokezwe kijiti, alifyatuka na kwenda mbio zake. Akaanza rais akasema no, tufanye kazi kwanza, siasa baadaye. Akakataa, ndio rais akasema basi kama unataka kwenda kutangatanga, wewe tangatanga basi. So hivyo ndio ilikuwa, sio ya kwamba labda kulikuwa na udanganyifu, hapana.
Kwa hiyo unachokisema kwamba DAP Kenya ni chama chako.
Ni marafiki wameunda chama hiki na kile kilinifurahisha sana ni ile alama ya chui.
Kwa hiyo si chama chako.
Na mimi chui, ukiangalia AFC Leopards, mimi ni supporter wa AFC Leopards.
Kwa hiyo DAP Kenya si chako.
DAP, mimi ni supporter wa DAP, DAP Kenya.
Waziri, DAP Kenya si chako.
Mimi ni supporter wa DAP Kenya.
Si chako.
The Leopard Party na the Leopard AFC Leopards. Mimi ni supporter. Asante.
Pengine maanake kuna wale ambao wanasema Mheshimiwa Eugene amekuwa akicheza karata zake tofauti na wengine kisiasa. Lakini kuna wakosoaji wako ambao wanasema kwa muda mrefu umekuwa ukitumiwa na nguvu za kisiasa kugawanya kura za magharibi, na ndio maana kila mara kunakuwa na aina fulani ya wewe ima kuunda chama au kujihusisha na chama kingine ambacho kina pasua eneo la magharibi.
Hiyo sio kweli. Ni ile tu kuna wenzangu kwa hesabu zao hawajakuwa wanapiga hesabu sawa sawa. Ujue siasa ni hesabu. Na nimekuwa naeleza watu magharibi mwa Kenya weekend hii nimekuwa kule. Ukiangalia ndugu Musalia hesabu zake za kisiasa zimekuwa haziingii. Ukiangalia 202 wakati sote tulikuwa tumeona serikali ya NAK ndio hii inakuja. Dakika ya mwisho ndio huyo akaruka akarudi KANU akaenda upinzani. Akawa naibu makamu wa rais kwa muda mfupi kabisa, karibu miezi 3. Kuna wengine walisema ni kama alikuwa anataka uhead boy, lakini alipewa uhead boy kama shule zimefungwa bana. Sasa hiyo hesabu sasa hesabu yake kidogo haingii. Akaenda upinzani 2007 vile vile hesabu zake akaingia upinzani tena 2013 na 2017 pia. Hata hii 2022 vile tumepima sisi tunaona serikali ya Azimio ndio hii inakuja. Lakini dakika ya mwisho ndio huyo ameruka ameenda kwingine.
Tutakuja katika
Na mi naona yaani ukitaka kujua serikali iko wapi, angalia pale Wamalwa yuko, hapo ndio serikali iko. Ukiona Mudavadi pahali ujue hapo ndio upinzani.
Hakuna Wacha tutarudi na hilo la Azimio, manake wengi wanajiuliza kwa nini Azimio, kwa nini si mrengo mwingine wowote. Lakini tupate mapumziko mafupi, mpenzi mtazamaji, kama unajiunga nasi na ndio kwanza unafungulia runinga yako unatazama KigodaChako sehemu ya NTV jioni siku ya Jumatatu. Tunazungumza na Waziri wa Ulinzi wa Jamhuri ya Kenya Eugene Wamalwa, masuala mapana ya siasa, sera na uongozi. Usiondoke hapo ulipo, endelea kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @Eugene N Wamalwa na vile vile @NTV Kenya, hashtag kama kawaida huwa ni KigodaChako. Usiende mbali.
I'm growing up, I'm growing into every moment.
Thanks, Mom.
Thanks, Mom. So if I
Nurture the moment with Minute Maid Delight. Now available in tropical, orange, mango, and apple flavors.
Shopping guide. Set a budget. Don't shop when you're tired, hungry, lonely, bored, or upset. Glovo. You order, we deliver in minutes.
Get unlimited free deliveries for food, groceries, and Glovo party orders. Subscribe to Glovo Prime for only 300 shillings per month. Terms and conditions apply.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol Bar Soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol.
Germs can cause various infectious diseases. To protect your family from germs, use the power of Dettol's One Cup Full in your bathing water, for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure.
Karibu tena mtazamaji kwenye KigodaChako. Hiki ni KigodaChako, kivute kikalie, turushie maswali. Maswali yako tunamrushia moja kwa moja Waziri wa Ulinzi Eugene Wamalwa ambaye tunaendelea kuzungumza naye. Waziri, kuna mirengo mingi, kuna One Kenya Alliance, kuna Azimio, kuna sasa hiyo Kenya Kwanza. Kwa nini ukaamua kwamba wewe sasa utaingia katika mrengo huo wa Azimio?
Kwanza Azimio la Umoja, ukiangalia lengo lake kuu ni kuunganisha taifa hili. Wakati tumeanza safari hii na Mheshimiwa Rais, nakumbuka tukilaunch TNA, chama cha Mheshimiwa Rais, mimi nikiwa kiongozi wa chama cha New Ford Kenya, ilikuwa hapa KICC, na malengo yetu makuu yalikuwa kwanza, umoja wa kitaifa; pili, kupambana na ufisadi. Sababu ukiangalia tangu wakati tulipata uhuru, taifa hili lilikuwa sawa na mataifa kama yale ya Singapore, Malaysia, zile zinaitwa Asian Tigers. Lakini tukaachwa nyuma. Kwa nini? Baada ya muda huu wote ikapatikana ya kwamba shida kubwa imekuwa mambo ya ukabila katika taifa letu na mambo ya ufisadi. Na hiyo ndio safari tulianza tukipambana na Mheshimiwa Rais.
Lakini hata
Ukiangalia yale ambayo Mheshimiwa Raila ametangaza yatakuwa malengo yake makuu, kwanza ni kuunganisha taifa hili, umoja wa taifa hili. Ule mrengo mwingine ukiangalia yale ambayo tayari wametangaza wenyewe, sio ya kuunganisha taifa, ni kugawanya taifa. Kwanza ni kwa misingi ya kiuchumi, kusema yani walala hai na walala hoi, mahasla na wasio mahasla.
wale wana upande huo, Mheshimiwa Waziri, upande huo unasema kwamba Kenya haina tatizo la umoja, ina tatizo la uchumi.
Juzi tena tumesikia yes.
Watu wakiwa wameshiba basi hawana haja ya kupigana.
Lakini hiyo ni tofauti na kuweka sera za kiuchumi, lakini kugawanya taifa kwa misingi ya kiuchumi. Ukiangalia kule Ujerumani, wakati tumekuwa na mambo ya Hitler, kwanza walianza na kugawanya watu kwa misingi hiyo hiyo, na ni jambo hatari sana ukianza ku-incite wale kusema ni hawa ndio wanafanya taifa liwe hivi. Na hilo ndio jambo moja ambalo Mheshimiwa Rais amekuwa anapigania sana, na jukumu kuu la Mheshimiwa Rais, rais wa nchi hii, kwa katiba yetu ukiangalia kipengee cha 131 ni umoja wa kitaifa, unity of the nation.
Umoja wa nchi. Bila shaka
Na vile vile rais pia ndio the symbol of national unity, lakini pia ni jukumu lake kuunganisha taifa.
ulikuwa katika
Na ukiangalia vizuri sana vile wenzetu wameanza lugha ile tulisikia kule Eldoret wakati tumekuwa na ule mkutano wa Yuda ya kusema oh, ondoa madoadoa, fanya vipi. Ukianza mambo ya madoadoa, kugawanya taifa hili kwa wale madoadoa na wasio madoadoa, yaturudisha nyuma bana. 92, 97 ni hatari.
Ni hatari, hapana shaka kauli kama hizo ni hatari.
So
Lakini mheshimiwa, ulikuwa katika chama cha Jubilee mwaka huu 2017 katika kampeni zenu, na moja ya mambo ambayo mliyafanya pamoja ni kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Raila Odinga hapati nafasi ya kuongoza nchi, na mkambandika kila aina ya maneno. Sasa mtarudi barabarani kwenda kumuuza Raila huyo huyo, huone kama ni kibarua kigumu hicho?
sio Raila, ni zile sera ambazo tunaangalia sasa.
Lakini zikiongozwa na Raila.
Mwongozo Mheshimiwa Rais amepeana ni kuunganisha taifa. Ukiangalia ule mrengo mwingine unagawanya taifa kwa wale walio madoadoa na wasio madoadoa. Jamii zinajulikana. Ukisema tu jambo kama hilo, bonde la ufa, wanajua ni jamii gani zimeitwa madoadoa na wameumizwa. Na ukisema pia kugawanya kwa misingi ya kiuchumi ni jambo hatari sana. So kusema ya kwamba Wakenya wachague, utachagua clearly Azimio la Umoja kuunganisha taifa hili ama mrengo ule mwingine ambao tayari wanasema sisi tunatetea mahasla.
Kwa hiyo huoni kama itakuwa kibarua, huoni kama itakuwa kibarua kumuuza Raila?
Lakini rais, no, sioni kibarua, sababu Mkenya yote ambaye hangependa kubaguliwa aidha kwa misingi ya kikabila ama kidini ama kiuchumi must say no to politics of division ambayo inagawanya Makenya kwa misingi. Sababu wewe ukisema wewe ni hustler, unatetea mahasla tu, na Kenya ni kubwa. Ukiwa rais, you are symbol of national unity, lazima utetee watu wote
Kwa hivyo chaguo lako la Azimio ni kwa sababu ya nara ya umoja na mshikamano wa kitaifa.
sababu ya umoja wa kitaifa. Na mimi naona ya kwamba hapo ndio jambo moja Mheshimiwa Rais amepigania sana, na successor wake lazima awe ni mtu ambaye ataendelesha huo umoja wa taifa hili.
Ana moyo huo huo.
La pili pia ni ufisadi. Shida kubwa katika taifa letu ni ufisadi. Ukiangalia sera ambazo Mheshimiwa Rais ameweka na jukumu ambalo ametekeleza kuweza kuweka zile taasisi husika, ni kazi kubwa amefanya. Lakini ukiangalia upande ule mwingine, Kashfa zote, wale wote walio na kashfa ni kama wamekuja katika kona moja. Na ukiangalia mambo ya utetezi, badala ya kupigania ufisadi, kupigana na ufisadi, kuna wale wanaotetea wale kusema oh. So swala hilo ni swala ambalo tukianza safari hii na Mheshimiwa Rais tulisema tutapigana na ufisadi, sababu ni pesa nyingi zinapotea kwa ufisadi. Mwisho, mambo ya ugatuzi. Ukiangalia yale Mheshimiwa Rais amepigania sana, ugatuzi umekuja wakati wa uongozi wake. Juzi nimesema ya kwamba wakati tumekuwa na kongamano la ugatuzi ya kwamba yeye ndio baba wa ugatuzi. Mtoto huyu amezaliwa wakati yeye ndio rais wa Kenya. Miaka hii 8 amelea mtoto huyu wa ugatuzi.
Kwa hiyo unahisi kwamba
Lakini lazima tujiulize, je, Mheshimiwa Rais akienda nyumbani atawachia nani mtoto huyu aitwa ugatuzi? Na Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa champion wa ugatuzi. Wakati tukianza kutafuta katiba 2010, Mheshimiwa Rais Kibaki wakati huo na Raila Odinga ndio walituongoza. Wakenya milioni 7 tukasema yes, tukapata katiba hii na ugatuzi.
Katika
Mheshimiwa William Ruto ndiye aliongoza kikosi cha kusema no to the constitution. Tungemsikiza vile Wakenya milioni 3 walimsikiza, hatungekuwa na ugatuzi Kenya, hatungekuwa na hata hii 15% tunapigania. Mwisho tuko pahala ambapo tunasema ugatuzi umefanya kazi Kenya hii, imeleta usawa.
Lakini wengi wanasema kwamba ya mwaka 2010 ni yale yaliyopita, na amekuwa naibu rais, amesaidia katika kutekeleza sera za lakini amekuwa katika serikali na kutekeleza sera hizo.
Yes. No, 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 no. Haiwezi kuwa yamepita, sababu ni sera hii ya ugatuzi, sera hii ya ugatuzi ndio imeleta usawa kwa taifa letu. Kwa hivyo kama 15% inaweza fanya yale tumeyaona. Na leo nimekuwa na magavana kutoka kaskazini mwa Kenya, Gavana Ali Roba wa Mandera, Korane wa Garissa na Mukta wa Wajir.
Kazi imefanyika hapa, hapana shaka kazi imefanyika.
Sasa wanaanza kusema, walikuwa wanakuja Nairobi kwa Kenyatta National Hospital, sasa wana hospitali za rufaa Wajir, kule Mandera, kule Garissa. Ugatuzi umefanya kazi. Kwa hivyo tunahitaji rais
Ugatuzi umefanya kazi, ugatuzi umefanya kazi, lakini vile vile umekuwa ni mwanya mwingine wa ufisadi katika kaunti.
yeah, of course kuna ufisadi na kuna magavana kadhaa wako kotini. Nikiwa waziri wa ugatuzi nimeelewa zaidi pale kuna mianya hiyo, lakini ile tunahitaji Kenya hii na kwa uchaguzi huu, Salim ni rais ambaye anaamini kwa ugatuzi na ambaye ataimarisha ugatuzi. Kuna mambo mengi, sera nyingi sasa watauza za bottom up, za kufufua uchumi, sijui ni miujiza gani watafanya.
Umekuwa mimi najua ni kweli. Ni kweli.
Hakuna muujiza tunahitaji Kenya. Kile tunahitaji ni kuimarisha ugatuzi, pesa ziende mashinani, Wakenya wenyewe wajiamulie.
Ni ugatuzi. Tusonge mbele, tusonge mbele waziri.
Asante.
Wewe kama nilivyoanza kusema, hesabu zako zote zimekuwa zikiingiana za kisiasa na hujazoea kukaa kwenye baridi, lakini siasa ni karata. Iwapo kitaumana kabisa na mrengo ambao unaunga mkono upoteze katika uchaguzi mkuu, una plan B?
Sioni hiyo ikifanyika.
Lakini ikitokea
Sababu okay, vile nimekuambia ndugu yangu Musalia mara 4 hesabu zake hajaingia, ameingia kwenye upinzani, sijawahi poteza hii hesabu.
tuseme tu for argument's sake, Ikipotea safari hii una plan B?
Nataka niwahakikishie Salim, ukiniona pale nilipo, kuja hapo ndio serikali itakuona. Ukiona pale Musalia yuko, hapo ndio upinzani.
Twende kwenye siasa za Trans Nzoia, na hata kabla ya kwenda katika swali ambalo nilikuwa nataka nikuulize, wapo wananchi wa kutoka eneo lako la Trans Nzoia ambao wametutumia maswali wakasema, Salim, tafadhali hakikisha kwamba mheshimiwa anasikia maswali yetu na anajibu.
Yeah.
Tupate maswali hayo kutoka Trans Nzoia.
Kwa majina naitwa Mary Chemeli. Ninataka kuuliza Eugene Wamalwa, alikuwa kwa Ford Kenya akahama, akarudi New Ford Kenya akahama. Saa hii DAP ni yake ama sio yake?
Mimi kwa majina naitwa Ruben Oroni. Hiyo swali langu nauliza ikiwa very strong. Kwa nini jamii ya Milembe hapana weza kuja pamoja ili wakafanye kazi pamoja na wengine?
Naitwa Siko kutoka kaunti ya Trans Nzoia. Swali yangu kwako waziri ni hili. Je, ni mgombeaji yupi wa kiti cha ugavana ambaye unamuunga mkono?
Mimi kwa majina naitwa Frederick Shatoka. Nakuuliza waziri, mbona kujawahi kuwako na umoja katika nyumba ya Mulembe?
Waziri, tuanze hapo kwa umoja.
Asante. Tuanze na ya gavana anayemuunga mkono. Gavana wa pili wa Trans Nzoia anaenda kuwa George Natembeya, na naamini ana uwezo Wa kutembea na wafisadi kule Trans Nzoia. Pesa nyingi zimepotea kwa ajili ya ufisadi na ninamuunga mkono kikamilifu.
Atasimama na DAP Kenya
Yeye tayari tumepokea kwenye DAP Kenya, yeye ndio candidate wa chama ambacho nina support, na naamini ya kwamba yeye ndiye atakuwa gavana wa kwanza wa Azimio la Umoja.
ambacho chama
Pili, wameniuliza pia kwa nini jamii ya Mulembe haiungani.
haiungani.
Ukweli Salim, ukweli wa mambo ni kwamba jamii imeungana, ni viongozi ndio wamegawanyika. Na ukiangalia viongozi wetu kuanzia magavana, tuna magavana watano kwa zile kaunti tano za magharibi mwa Kenya. Magavana wanne wako kwenye Azimio, ni mmoja tu hajatangaza msimamo.
Tayari huo ni mgawanyiko hata kama ni mmoja.
No, ni mmoja hajatangaza, lakini majority gavana wetu wote wako pamoja. Kule magharibi mwa Kenya tuna maseneta 7. Kwa hawa 7, watano wote wako Azimio. Ni seneta wawili tu, Wetangula wa Bungoma na huyu Malala wa Kakamega. Majority wako kwa Azimio.
Lakini huo ni mgawanyiko, Mheshimiwa Waziri.
No, lakini bado nakueleza, ukiona wingi majority wako upande moja ni wachache. Wewe ukiwa na ng'ombe zako 7, upate mbili kwa kichaka pale na 7, 5 ziko kwenye zizi. Ni mbili zimepotea ama zile 5? Nafikiri wengi wa watu magharibi mwa Kenya wako kwenye Azimio, na hata ukienda kwa wabunge, kati ya wabunge tulionao 43, utapata ya kwamba wabunge 30 wote wako kwa Azimio. Na tumekuwa na kongamano kule Bukhungu, kongamano mbili, wote majority ya Western wako pamoja kwenye Azimio, ni wachache ambao wameenda kando na wale na Council of Elders, sababu wanasema palipo wazee hapaharibiki neno. The entire Luhya Council of Elders wako kwa Azimio, wamepeana mwelekeo kwa jamii kuwa pale.
Azimio.
So wale wamejitenga na wazee na majority of us, tunawaambia warudi nyumbani.
Fair enough.
Tuna msemo kule unatoka ya kwamba eti vile seula chanata, ile ng'ombe imepotea haisikii zile zingine. Yes.
Haya, tuna hili la kuhamahama. Nasema umekuwa mtu wa kuhamahama.
Ya, la mwisho kwa Ford Kenya, ukweli wa mambo ni kwamba baada ya Mheshimiwa Musikari Kombo kustaafu, alipeana nafasi tuongoze hiki chama. Nikajitokeza mimi na Wetangula, ndugu yangu akafanya mbinu ambazo hazikuwa za kidemokrasia, akanyakua chama na mimi nikahama chama kile, nikaenda New Ford Kenya, nikaongoza chama kile hadi tukaunda serikali. Na tulipounda serikali tukaungana na vyama vingine kuunda serikali ya Jubilee. Sio ya kwamba nilihama, sijawahi hama.
Sasa ni DAP Kenya.
No, kwa sasa vile tumesema, mimi bado ni waziri wa Jubilee, mimi bado ni member wa Jubilee, lakini mimi ni supporter mkuu wa chama cha DAPK na rafiki wa chama kile.
Ni rafiki.
Samama sio ya kwamba nimehama, lakini vile kina Wamunyinyi na Eseli wamehama Ford Kenya ni sababu ile ile Wetangula kutotumia mbinu za kidemokrasia kwenye chama, amefurusha watu wengi chama kile, sasa kimebaki tu hakina chochote.
Hayo ni madai ambayo bila shaka siku ambayo tutakaa nayo Wetangula tutamwekea hayo maswali.
Asante sana. Kimepoteza umaarufu, lakini Ford Kenya hakina umaarufu tena.
Wacha tuje katika ni maoni yako bila shaka.
Asante.
Wacha tuje katika hii nafasi ya One Kenya Alliance katika siasa za 2022, na kumekuwa na mazungumzo kwamba iwapo Kalonzo na timu yake watakuja upande wa Azimio ni game over, kwa maana kwamba raundi ya kwanza asubuhi saa 2 tumefunga story hapa, tunatangaza matokeo hapa studioni.
Yes.
Wanasema kwamba akienda upande ule mwingine ni game over. Nafasi ya One Kenya Alliance katika kambi hizi mbili.
Kwanza Salim, nikwambie mimi sielewi sana mambo ya Oka, sababu kuna jamaa mwingine alikuwa anasema Oka kwa Kikuyu Oka haha inamaanisha kuja hapa.
Kuja hapa.
Kasemekana sababu sisi tulikuwa tumeona farasi ni wawili, hii ni Ruto na Raila, lakini hawa kina Musalia wakajiweka katikati pale kwa Oka. Kumbe walikuwa wanangoja ati Mheshimiwa Ruto amwambie Oka haha, na akawaita Bomas wakakuja, ndio hao wameelekea. So mambo ya Oka mimi sielewi sana, na sijui wale waliobaki, sababu nimesikia Mheshimiwa Kalonzo akisema walimsaliti wenzake, waliosikia sauti ya Ruto Oka haha hao wakakimbia na wilbaro. Sasa yale Kalonzo, no, yale Kalonzo ataamua ni haki yake na wenzake.
Lakini Kalonzo vile vile amezungumzia kama ni usaliti, amezungumzia pia upande huu mwingine. Unadhani itakuwa na itaathiri vipi uchaguzi mkuu?
Sioni vile itaathiri, sababu sasa vile tunaelewa siasa za Kenya. Farasi ni wawili, ni Raila na Ruto. Hao wengine katikati sioni.
Kwa hiyo huoni kama hata akienda upande wote ule hawezi akaangusha ratili?
No, sioni, lakini uamuzi ni wake, tutauheshimu. Naye ni kiongozi ambayo tunamheshimu sana kwa taifa hili, lakini nimefurahi kusikia ya kwamba hata waseme Okaa hataenda.
Ndio.
Asante. Akija Azimio tutamkaribisha.
Tumalizie hapa hapa sasa, manake umemtaja naibu rais kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uhusiano wako na yeye ukoje?
Yeye ni jirani yangu kule nyumbani, sina shida naye.
Kikazi,
Yeye ni boss wangu kwenye baraza la mawaziri because yeye ndio second in command.
serikali, mnazungumza?
Lakini ya tunazungumza, tunafanya kazi pamoja. Lakini tofauti ambazo zimekuja ni kwamba appointing authority ni Mheshimiwa Rais, na katiba inasema rais ataongoza na wasaidizi wake. Msaidizi wake mkuu ni naibu wa rais, alafu sisi mawaziri. Executive ya Kenya ndio hiyo ambayo inatawala nchi hii.
Kwa hivyo unachotuambia ni kwamba hizi cheche ambazo tunazisikia kwenye studio na kule kwenye majukwaa, maanake
Lakini tukifika wakati tumefika pahali no, lakini lazima nikueleze ukweli. Wakati tumefika pahali akaanza kutofautiana na Mheshimiwa Rais, akaenda kando, badala ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, yeye ndiye amekuwa yani yeye ndiye mpinzani mkuu wa Mheshimiwa Rais. Sasa tungekuwa kule kwenye demokrasia komavu, wewe ukitofautiana na rais wako, vile uliona Boris hapa Boris Johnson wakati tumekuwa Uingereza ametofautiana na waziri mkuu Theresa May juu ya Brexit, yeye alijiondoa akajiuzulu, na wakati amekuja akashinda kura, si amerudi sasa, yeye ndio prime minister.
kuna fununu. Angekuwa amejiuzulu akajiondoa hapo hapo, manake Ruto amekuwa akisema Ruto ndio waziri mkuu. Ruto amekuwa akisema mara kwa mara kwamba ametengwa katika serikali, hata mawaziri hawachukui simu zake.
Yes.
Kuna ukweli katika hili?
Hapana, mimi ni mtu wa heshima sana. Tukutana na Mheshimiwa Rais naupa heshima zake, naibu wa rais naupa heshima zake, lakini on matters of principle,
Mnatofautiana.
kama tunatofautiana ni kwamba yeye ha support. Mimi nimekuwa waziri wa ugatuzi na mimi nimejua ya kwamba hajakuwa na ule moyo wa kusupport ugatuzi vile Mheshimiwa Rais amefanya, Mheshimiwa Raila amefanya.
Asante. Asante, tungependa kuendelea.
It's a matter of principle, it's nothing personal. Ni rafiki yangu, jirani yangu nyumbani, lakini sioni kama yeye ataendeleza ajenda ya Mheshimiwa Rais ya kuimarisha ugatuzi, kupigana na ufisadi na kuunganisha taifa hili.
Mnatofautiana kisiasa. Asante sana.
Asante.
Tungependa tuendelee, lakini muda wetu tena ndio umekatika hapa kabisa.
Asante Salim.
Nakushukuru sana kwa kuweza kufika na kukalia kigoda.
Asante.
Umekisikiaje mwenyewe?
Kwa sawa.
Kiko sawa sawa.
Asante. Na ningependa kurudi tena.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya KigodaChako na meza pana ya NTV jioni siku ya Jumatatu.
Asante.
Kwa wale wote ambao walishiriki kufanikisha NTV jioni sehemu ya kwanza, mfasiri wetu wa lugha ishara David Agondoa na wengine wote nasema asante sana. Wale ambao wameshiriki kufanikisha KigodaChako nasema shukrani za dhati. Jumatatu ijayo ni mgeni mwingine na mazungumzo mengine tofauti. Kwa sasa nakutakia usiku mtulivu na kupisha uendelee kutazama vipindi murwa, vipindi maridadi kabisa vinavyoendelea kujia hapa NTV. Kwa heri.